Tano kwa sababu hao wenzako wapigwa chuma tano. Kwa maana yake wanaingia katika orodha katika timu nane ambazo zimepigwa na Yanga Africa chuma tano na hao wamo. Au si ndio? Hiyo maana yake, na ukiangalia zile takwimu za haraka haraka. Za haraka haraka takwimu. Watu ambao wapigwa chuma tano tano 9 8 mara 5 ngapi? 40. Kwa tafsiri ya Yanga ndani ya mwaka huu katika timu ambayo piga tano tano maana yake apata 40. Lakini ukiangalia Simba msimu huu wamecheza mechi 17, si ndio?
Ndio.
Wamefungwa goli 17. Katika goli 17 wamefungwa goli 5 na Yanga. Kwa katika msimu huu kama tukiwa mabingwa, Simba wamechangia asilimia 34. Hizo ni hesabu ya magoli Yanga kuwa bingwa katika msimu huu. Kwa maana yake ukiona IHEFU apigwa chuma tano, maana yake IHEFU hawezi kumcheka mwenzake. Hawezi kumcheka KMC, hawezi kumcheka Simba, hawezi kumcheka nanu JKT, hawezi kumcheka Hasasi, hawezi kumcheka Jamhuri, wote wamepigwa chuma tano. Hiyo ndio ithibati ya kubwa ya Yanga katika nchi hii.
Mwalimu, wakati tunakuja uliniambia zitakuwa sita, tumefeli wapi mwalimu?
Kwanza mimi nimwambie hivi kitu kimoja, nilikuwa na mzee. Nimwambie nitampiga zaidi ya chuma tano kwa sababu mimi nilikuwa naamini katika haki. Kisasi ni haki, nilikuwa naamini katika hiyo. Na sisi hatukuwa na propaganda za kitotototo, watu ambao hawajaenda shule. Tulisema huyu akiingia kwenye mfumo tutamdunda tu. Hatukusikiliza maneno ya wapuzi wa chacha nchi, tukasema huyu akiingia kwenye mfumo atapigwa. IHEFU ameingia kwenye mfumo amepigwa, Simba ameingia kwenye mfumo amepigwa, KMC ameingia kwenye mfumo amepigwa. Yaani ukijichanganya tu kwa Yanga hii, sisi tunakudunda tu ndugu yangu.
Sawa. Kwenye huo maneno ya kipuzi ambayo anazungumzia yanahusiana na udhamini?
Ni kweli, na hii bahati mbaya tutoe elimu kidogo. Mimi natembea kama document.
Naam.
Dokumenti gani tena mwalimu?
Ndio uzuri wa
Data.
wewe sasa mimi ndio
Wewe watu wa Yanga wanatembea na fact siku hizi.
yes, hizi document ambazo mimi sasa hivi kwanza nataka nikwambie, umeona hii hapa hii?
Udhamini?
Ayoma mchokozi, kwani hakuelewi? Ayoma hakuelewi mwalimu.
Umeona hii hapa hii? Si kuna watu zee umeenda shule kidogo. Hem, soma hapa.
Aston Villa and Derby among five Champions Club with online casino 32 Red as their shirt sponsor plus.
Hawa ni sponsor. Hii ni Uingereza. Uingereza wametajwa hapa vilabu ambavyo vimedhaminiwa na mdhamini huyu. Lakini kuna tofauti anatakiwa tueleze watu na dunia. Kuna tofauti ya mdhamini, kuna tofauti ya mfadhili na kuna tofauti ya mmiliki. Yaani kwa Kiingereza wanasema kuna tofauti ya sponsor ambayo sponsor tunaamini ndio mdhamini, si ndio? Kuna tofauti ya investor ambayo ni mwekezaji, alafu kuna tofauti ya ownership, mmiliki.
Kama model.
Kwa mfano huyu hapa, umemuona huyu Azam, huyu Bakhresa. Huyu Bakhresa maana yake ni ownership, anamiliki timu, si ndio? Kwa mfano kama Mo Dewji aliwaambia dunia amenunua Simba ndani ya miaka 5 nyuma. Kwa maana yake ile tunasema ownership ni mmiliki wa Simba, kwa ni timu yake ndio ataamua mwenyewe. Kwa akiweka tangazo hapa au hapa hapa kokote, kwa sababu ni mmiliki. Tukisema hiyo, tukisema sponsor. Sponsor maana yake ni mdhamini. Mdhamini maana yake kuna aina mbili. Kuna main sponsor na minor sponsor. Main sponsor maana yake ni mdhamini mkuu. Kwa mfano kama Yanga, mdhamini mkuu maana yake ni SportPesa na kaa hapa, si ndio hivyo? Minor sponsor maana yake ni mdogo, anaweza kaa hapa, si ndio? Hiyo ndio maana yake ni tofauti. Nataka kuulize, main sponsor wa IHEFU ni nani?
Main sponsor haya.
Haya, main sponsor wa Yanga ni fanana? Wanafanana? Sasa hiyo ndio akili ndogo ambao watu wameshasikiliza kwanza.
Sawa mwalimu.
Hii ni elimu ambayo ni ya bure. Sehemu nyingine hii inatakiwa nilipwe. Ni bure inatoa. Sasa tofauti kati ya Yanga na vilabu vingine, si ndio? GSM ndani ya Yanga Africa, maana yake hiyo tunaita ni mdhamini, lakini ni minor sponsor, sio mdhamini mkuu. Kwa sababu Yanga hajaweka hisa zake asilimia 49 kununua. Si unaelewa? Sasa ukikutana na kina GBC 8 kina Kisugu ambao hawajaenda shule, hivi ambavyo havihitaji kwenda shule. Kwa mfano, nakupa mfano mzuri.
Wapo hata wachambuzi wao ambao hawajaenda shule, sio Kisungu.
Umeona huyu? Huyu ni Stephen Sey.
Yeah, sure.
Akiwa na Mungu, si ndio?
Ndio.
Hapo hapo ni podro hapo. Kuna nini hapo?
Metro.
Mo nani? Mo safi. Kwa Mo maana yake msimu mitatu nyuma, Mo alizamini vilabu vitatu, amsha sau.
Nakumbuka.
Na Mungo, Coast na Simba, si ndio? Kuna watu pia kelele. Lakini aliweka kiasi gani? Aliweka milioni 10 ambao Coast kutoka Tanga kuja Dar es Salaam mechi ya juzi ya miaka mitatu nyuma, si ndio? Wacheza na Simba. Coast kutoka Tanga kuja hapo Dar es Salaam saa 6 haona nauli basi. Sasa hivi Coast mheshimiwa Garibu ameweka bilioni 1 hapa, akamtoa Mo kaeka yeye bilioni 1. Coast anatembea na ndege. Na Mungu angalie, na Mungu anatembea na ndege. Sasa ito yani kosa lake ni nini? Yaani kosa lake kudhamini vilabu ambao kuweza kujiendesha. Si ndio? Na hiyo ndo jambo la msingi, ni kosa kubwa. Waambieni Kwa gari walitaka msimu uliopita azamini hata wao. Wao hawana uwanja, akasema mimi nataka nidhamini vilabu vyote. So alikataa. Yanga kuwa bingwa. Hiyo ndo tajiri. Sasa watu waambie tajiri wana ofisi gani?
Washaelewa mwalimu mpaka hapa.
So wameelewa. Haya sasa hiyo
Okra Magic tumzungumzie, ametia goli leo. Okra Magic.
ngoja kwanza mwanangu, ngoja kwanza. Kuna vitu vingi mdogo wangu Zai. Najua una haraka.
Tumeelewa hii.
Hiyo umeelewaje?
Tuzungumzie Okra Magic.
Umeelewaje? Umeelewaje?
Kwenye vilabu bora, Okra Magic ubora wake.
Naomba kwanza document kwanza hii.
Leo Okra.
Zai kama hataki kuonyesha Yanga ni ngapi.
No, namba kwanza.
Okra Magic ubora wake.
Huyu anazungumza Okra Magic, si ndio? Si nazungumza mimi, of course, sipendi kuzungumza individual. Yaani mtu mmoja mmoja, mimi nazungumza in general, timu nzima.
Ndio, lakini leo amefunga tangu asajiliwe na
Yaani amefunga goli, si ndio? Hakuna sehemu katika nchi hii Okra. Mbaya anatoka Simba tunajua ubora wake. Hayo ndio makosa. Wewe anatoka Okra unaenda kusajili sijui Pajobe. Hayo ndio makosa ambayo kujalawama, kwa sababu Okra atapofanya mashabiki wa Simba wanaumia. Leo anaondoka Tadeo Lwanga wanamleta mtu Akpan kilo 100. Si ndio? Hiyo maana yake ni changamoto kwao. Kama changamoto kwao tuachie wao wenyewe. Lakini tunazungumza in general. Yanga kwa level yake kwa sasa. Na kesho wanacheza katika draw kubwa, si ndio? Si ndio? Draw kubwa. Na mimi nimekwambia lazima tujibu tuhuma za kipuzi kwa sababu kuna watu ambao wanatusikiliza. Kuna mtu amesema.